Ngenga za siasa.
Karibu sana. Hizi zinaitwa Ngenga za Siasa. Mwenyeji wako ni mimi hapa Samson Charles. Leo tunakwenda kupiga ngenga. Wapiga ngenga kule chama tawala wanauliza wapiga ngenga wapinzani, kwani hamuyaoni mazuri? Mbona hata siku moja hamjawahi kusimama wakasema jamani, kweli serikali mradi wa maji Same Mwanga ambao umetikisa kwa miaka 20, serikali imefanya vizuri, sasa hivi maji yanatoka. Barabara iliyokuwa inasumbua sehemu fulani, kwa mfano Kigoma kule kuja kutokea mikoa fulani, ile barabara ilikuwa inasumbua imejengwa. Kwani hamuyaoni mazuri? Mbona mmesimama pale? Kazi yenu kutafuta ubaya ubwela uko wapi? Karibuni sana ndani ya studio, ninao hapa wapiga ngenga za siasa. Kunako CCM, karibu sana, majina yako?
Asante sana. Asante sana. Kwa majina naitwa George Lazaro Tibesigwa. Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kunako Chadema, karibu sana.
Asante, mimi naitwa Leonard Manyama, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe. Sisi wakati tunafanya
Ngoja kabla hujashow, mimi nataka unijibu. Nijibu tu.
Anataka papo kwa papo.
Mimi nataka hapo hapo unijibu. Nani alikuwa rais?
Nikujibu kwa shule.
Na alitokana na chama gani?
Nikujibu kwa shule sasa.
Usinijibu kwa shule. Wewe nijibu tu hivyo hivyo bila shule.
Sasa nisipokujibu kwa shule tutakuwa kama propaganda za nyie mnavyofanya.
Usinijibu kwa shule. Mimi nimekuuliza bila shule. Wewe nijibu bila shule.
Sasa nakujibu ili angalau Watanzania wanaofuatilia wakuone kwamba nyinyi hamna data.
Acha Mtanzania, mimi. Achana masuala ya data. Nijibu mimi ndio kuuliza kwamba kama nimekuuliza bila darasa na wewe nijibu bila darasa.
Nakujibu wewe. Sasa mimi kukujibu bila darasa ndo inakuwa mtihani.
Wakati mnasema mnifanye, wakati huo ni nani alikuwa rais na alitokana na chama gani na nani aliruhusu hizo fedha mzipate mfanye hicho kitu?
Ndo nataka nitoe shule sasa hapo kidogo. Maana naona kuna mkanganyo. Haya ndio yanawafanya kila siku mnasema rais ametoa, rais ametoa kama ana biashara binafsi pale Ikulu. Fedha za halmashauri kabla ya mabadiliko ya sheria zilikuwa zinakusanywa na halmashauri husika. Kwa hiyo wanao manage ni watu wa halmashauri husika, mkurugenzi, baraza la madiwani na watu wengine. Wale ndio walikuwa na manage yale makusanyo ya halmashauri. Kwa hiyo kama halmashauri inaongozwa na Chadema, meya au mwenyekiti wa halmashauri wale ndio wana manage, na baraza la madiwani ndio wana manage yale makusanyo na namna ya matumizi. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunafanya pale ni kuelekeza zile fedha kwenye miundombinu ya kuwasaidia wananchi. Hazikuwa zinahitajika kwenda kwa rais. Kwa hiyo hata kama rais alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, mlikuwa mnafeli kwenye halmashauri zenu, wakati sisi halmashauri zetu tulikuwa tunafanya vizuri. Sasa ili kuweza kuonyesha kwamba hata sisi tukichukua hizo halmashauri tushindwe kupata namna ya kuhudumia, Magufuli ndo akahamisha vyanzo vya halmashauri viende serikali kuu. Ilikuwa ni uamuzi wa hovyo tu ambao pia ulikuwa hauzingatii maslahi ya taifa, hauzingatii unajua kati ya serikali ambayo inaongoza kwa maamuzi ya ajabu ajabu ni serikali ya Chama cha Mapinduzi, na ndio maana mnashindwa. Nyinyi kwa mfano sasa hivi mimi nikwambie, sisi hatuyaoni mazuri kwa sababu mmekita watu ambao sasa wanaimba tu mapambio, rais amesema, rais, mpaka unasikia hata waziri anasema bana tunashukuru rais kwa kutuelekeza. Mkuu wa wilaya tunashukuru kwa maelekezo yako. Maelekezo yote ni ya rais. Nyinyi mnafanya kazi gani? Si muondoke serikalini mwachie yeye mwenyewe afanye. Sasa hakuna chochote watu wanachofanya.
George.
Hata wewe hapo unasema rais. Sasa George, nyinyi hamna mnachofikiria, hamna mnachowaza, hamna mnachopanga, vyote mnategemea kutoka kwa rais wenu. Yeye ndo anafikiria, yeye ndo anapanga ili awaletee nyinyi. Nyinyi mnafanya kazi gani? Ndio maana mnashindwa.
George, mbona unatafakari sana hizi pointi?
Mimi namsikiliza. Mpinzani siku zote ni mpinzani tu. Na ndio maana tutoa povu kubwa. Atapanda ndo shida. Lakini sisi watekelezaji wa shughuli hizi na nazoziona taratibu.
Mmetekeleza wapi George?
Acha kutekeleza. Unaona uoni? Ina maana uoni.
Mmetekeleza wapi? Haya, twende kwa mfano. Mimi na wewe tunakaa jimbo moja, si ndio? Hebu twende kwenye uhalisia.
Sawa.
Maana nikikupigia haya mambo mengi ya kitaifa naona kama nakutesa tu. Hebu twende kwenye uhalisia. Kwa mfano, mambo ya kitaifa nikikupiga hapa utabaki unashangaa mmekata miti kibao kule Rufiji kujenga bwawa la Nyerere, tuna umeme kibao. Sasa hivi leo mnataka kununua umeme nje. Na mnawaambia watu kwa sababu ya
Kwa hiyo nataka kusema kwamba tumefanya kosa kubwa sana kutengeneza umeme wa Rufiji pale.
ulikuwa ni mradi wa hovyo.
No, ngoja kwanza.
Ndio nakujibu sasa. Ule ulikuwa ni mradi wa hovyo ambao umeliingiza taifa kwenye hasara kubwa.
Kwa tumefanya vibaya. Kwa hiyo Chadema mnasema kabisa kwamba maji, yani kwamba ile bwawa halina msaada wote katika Tanzania.
Ule ngoja nikwambie, ule ulikuwa ni mradi wa hovyo ulioliingiza taifa kwenye hasara kubwa. Tungeweza kutumia zile fedha kidogo. Tumewekeza zaidi ya trilioni 11 pale, karibia 20% ya bajeti ya nchi. Tungeweza kuwekeza kwenye umeme wa upepo. Tuna upepo mwingi pale Same na Singida ambao tungezalisha megawati nyingi kwa gharama kidogo. Tungeweza kuwekeza kwenye umeme wa jua. Sisi Tanzania tuna shida na jua. Kwa nini tukakate miti milioni 3 ambayo tunategemea pia ituletee mvua?
Ule kule ni mradi ambao kwanza mradi ambao wenyewe mlisema wenyewe kwamba umetekelezwa kwa EIA, Environmental Impact Assessment ya miaka 70. Leo mwaka 2025 unatekeleza mradi wa miaka 70. Kwa hiyo ndio maana nimesema haya makubwa ya nchi,
Yaani anaongea kwa kusema hayo ni mazuri huku anatoa option.
haya mazuri, haya ya nchi ya makubwa haya nikiyasema nitamuonea tu na nitakuwa na nataka niende kule tunakoishi sisi.
Unataka uje kwenye nani? Sasa George, huyu mtu haoni mazuri kwa hizo hoja anazozisema. Wewe unasemaje?
Mimi nasema tena na narudia. Huyu mwenzangu yeye ni Chadema na ni miongoni mwa wapinzani wazuri tu. Na mtu yoyote anaitwa mpinzani hatapinga hata kile ambacho wananchi wenzake wanakifurahia mpaka kesho. Ndio
Ndio maana
Kipi?
shida.
ye kwa mfano anataka mpe ile ambayo unasema sasa hapa hiki haukioni.
Kipi?
Hebu muulize.
Bwana, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Sawa? Serikali inayotokana na Chama cha Mapinduzi. Moja ya vitu vikubwa ambavyo inavitazama sio kutazama wewe utasema nini, ni kutatua shida za wananchi wake kwenye maradhi. Tunaona Mloganzila, tunaona Muhimbili, vifaa vinavyoingia kila kukicha.
Hawajawahi kupongeza hiyo.
Hamjawahi kupongeza.
Ila wanatibiwa pale.
Na nyewe mnaenda kutibiwa. Sawa? Hadi mama kama mama alishawahi kwenda kumuona Tundu Lissu kule, na leo Tundu Lissu anamuona kama hafai. Kwa hiyo ni kawaida, tulishawazoea.
Aliwahi kwenda kumuona, alienda kumuona Muhimbili.
Tulishawazoea. Bwana kwenda kumuona Kenya huko alikuwa ni nani? Si rais wetu?
Si
Si Mama Samia? Ngoja kwanza, si Mama Samia alienda kumuona Tundu Lissu kule hospitali?
unazungumzia uboreshaji wa sekta ya afya. Ukasema hadi mama alienda kumuona Tundu Lissu, alienda kumuona Muhimbili.
Yaani mwanangu ni kwamba kama mlishindwa kuona hata hicho cha mama alichokwenda kumuona mwenyekiti wenu sasa hivi, ampongezi, je, hata haya mtayapongeza?
Na kupongeza.
Kwa hiyo sasa tuwashangai. Ndio maana tunafikiri nyinyi kwamba mna matatizo kidogo ya ubongo.
Mimi
Yaani mna matatizo kidogo ya ubongo. Na ndio maana hamtokuwahi kupata, kwa sababu asiyeshukuru hata kidogo, hata kikubwa huwezi kupata. Kwa hiyo hata hivi tunapoenda kwenye uchaguzi huu, tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, tuna uwezekano mkubwa sana na nyinyi mkufeli kabisa.
tuzungumze masuala ya nchi. Iko hivi George.
Yaani hata kama mliwahi kupataga, sasa hivi hamwezi kupata kabisa.
Iko hivi George. Tuzungumze masuala ya nchi. Masuala ya rais kwenda kumsalimia mwenyekiti alivyokuwa ule yale ni masuala ya kawaida ya binafsi.
Tunarudi kwenye ngoja kwanza. Hamjawahi kushukuru, lakini sio kibinafsi bwana.
Ile sio swala la nchi. Ule ni masuala binafsi ya mtu na mtu. Haikuwa sera, sio sera ya nchi kwamba sasa taifa limemtoa hapa makamu wa rais kipindi hicho kwamba taifa limemgharimia akamsalimia Tundu Lissu.
Kwamba Mama Samia na mwenyekiti wenu
Hilo halikuwa swala la halikuwa.
aliacha mambo yake, aliacha mambo yetu, aliacha mambo yetu ya kinchi akaenda kumsalimia mwenyekiti wenu.
Tukubaliane kwamba halikuwa swala la kitaifa. Anyway, lisitupotezee muda.
Mbona msimshukuru?
Lisitupotezee muda. Hilo ni swala binafsi.
Sawa, nilikuwa nasema kwamba hospitali Mloganzila, Muhimbili imekaa sawa sawa.
Mimi hospitali unazozisema,
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri.
kumbuka hospitali ambazo wamama wajawazito wanakosa gloves na wakuu wenu wa mikoa wanawaambia waume zao wakawazalishe.
Oh.
Kumbuka hizo. Kumbuka hospitali unazozisema
Oh.
Hizo tatizo nyinyi huwa sasa kwa sababu mimi nishasema nyinyi ni mpinzani, utabaki hapo.
ambazo wazee hawatibiwi bure.
Anadanganya kwamba
Utabaki hapo.
Kwani uongo?
wazee watibiwi bure, sijui na
Wazee wanatibiwa bure.
Wapi?
Hospitali zote.
Wapi?
Hospitali zote mimi mwenyewe nimeshashuhudia.
Na gloves za wajawazito zipo.
Zipo.
Hawafukuzwi.
Wanafukuzwa na nani sasa?
Walifukuzwa na Chalamila.
Na nani?
Kuna
Hakuwahi kufukuza. Chalamila yeye kumfukuza mtu.
mmoja amepigiwa simu, amempigia simu Chalamila, Chalamila akamwambia aende kwa mume wake.
Ulijua kama nipigie? Ulijua kama nipigie?
Chalamila ndo alisema.
Hayo labda ulisema.
Kwa hiyo alidanganya.
Alidanganya inawezekana, lakini ukweli ni kwamba sawa, hakuna mjamzito yoyote au mama mjamzito yoyote ambaye nchi hii sawa akashindwa kupata matibabu, akashindwa kupata bure.
au ngoja Joji.
Na sasa ni kwa mfano kadogo tu. Ziko hospitali, ziko zahanati za kwetu huko.
Mtajie kwenye jimbo.
Moja ya zahanati ambayo nataka nikuonyeshe sasa hivi kwenye jimbo.
Kwenye jimbo, maana huyu kwenye kitaifa na
Nenda leo hii wamejazana wamama wajawazito pale bure.
kwa mfano wapi, mtajie wapi huyu?
Zahanati ya mafuriko pale.
Mafuriko pale
Kituo cha afya pale Bunju, pale Wazo pale.
Wazo pale
Kuna zahanati, nenda kashuhudia, wamejazana hivi.
Sam, mimi ndo maana nitaka tujadili tunakotoka.
Ngoja sasa, tulia sasa, tulia taratibu. Tulia.
Zahanati zitaje basi.
Tulia basi. Sawa, hiyo zahanati hapo.
Zitaje. Zahanati ya mafuriko.
Mafuriko pale. Sawa, inaitwa zahanati ya Wazo.
Zahanati nyingine.
Sawa, wakina mama pale wanapata huduma bure wajawazito.
Ngoja, zahanati ya mafuriko ina save mtaa, ina save kata.
Kwani mtu huyo wakati akiseviwa pale kuna shida gani? Hao akisevu kuna mtaa kuna shida gani?
Twende taratibu. Ile ni zahanati ya kata au ni zahanati ya mtaa?
Nisikilize kwanza. Ni zahanati ambayo inasevu wananchi wa Tanzania. Sawa bwana.
Kwa ngazi ya kata, kwa ngazi ya mtaa.
Ya mtaa, ya kata, hata taifa pia.
Katika kata ya Wazo tuna zahanati ngapi?
Katika kata ya Wazo tuna zahanati 4.
Zahanati ya mafuriko.
Tuna zahanati ya Wazo, tuna Bunju, tuna pale Salasala, tuna pale Madale.
Ziko ngapi? Zizo tatu hizo.
Tunataka kata ya Wazo. Sawa eh?
Zahanati kata ya Wazo umesema zahanati 4.
Ziko tatu.
Ziko tatu. Hitaji ya kwanza.
Zinazofahamu mimi. Ya Wazo, Wazo, Salasala na Madale. Tuna kituo cha afya.
Ngoja, hii ya mafuriko.
Si ndio Wazo? Inaitwa Wazo.
Kwa hiyo nitaka nikuweke wazi hapo kwanza ili tuende.
Zahanati ya Wazo, Salasala pamoja na Madale.
Kata ya Wazo ina zahanati hizo.
Tatu.
Kata ya Wazo ina mitaa 8.
Sawa.
Ina zahanati 3.
Tatu.
Bado unasema mmefaulu.
Tumeweka kituo cha afya kiko na Kasangwe.
Vituo vya afya.
No, tulia bana. Tuna kituo cha afya kiko na Kasangwe.
Kuna mitaa sasa kituo cha afya sawa, mimi nakwambia hivi.
Sawa eh? Kata ya Wazo hiyo. Baada ya kuwapata hizi zahanati tatu, tukaweka kituo kikubwa.
Kata ya Wazo ni kata ya ambayo ina mitaa kwa kawaida ukigawanya ile mitaa inapaswa hiyo mitaa 8.
Sawa. Ni mitaa 8.
Katika mitaa 8 ukiigawa sasa hivi hapa nataka kutoa kata 2, maana yake ni karibia mitaa 16. Katika mitaa 16 kuna zahanati hizo?
Tatu.
Kuna kituo cha afya hiki?
Kimoja.
Anasema ni mafanikio. Kata ya Wazo ina wapiga kura zaidi ya 150,000. Unazungumzia kata ambayo inastahili kuwa jimbo kwa ukubwa wa majimbo ya Zanzibar. Hiyo ndo ana vituo vya afya vitatu na kituo ana zahanati 3 na kituo cha afya kimoja. Anasema ni mafanikio. Na anasema watu wanajazana mafuriko, wasijazane kwa sababu wanajazana sio kwa sababu wanapata huduma. Hawana option ya kwenda. Kata ina mtaa ule mtaa una watu wengi. Hawana pa kwenda na kwa sababu ya logistic kijiografia, umbali ni mrefu au ni watu ambao hali yao ni ya chini. Kwa nini wasijazane pale? Sio kwa sababu kuna huduma. Wanajazana kwa sababu hawana pa kwenda, hawana option. Ndio anachokisema huyu.
Option, mimi nakutaka nikuonyeshe, nataka nikuonyeshe
Mitaa 16, mitaa 16 una vizanati, sio vituo vya afya. Yaani bora tange kuwa nazungumza vituo vya afya. Vizanati vitatu kwenye kata ambayo inapaswa kuwa na mitaa 16. Alafu anasema ni mafanikio. Hayo ndio mafanikio. Miaka 61 ya uhuru.
mitaa 16 vipi? Mitaa 16 vipi?
Wazo ina ile mitaa 8 katika mapendekezo ya baraza la madiwani katika kugawa ile mitaa.
Tuna mitaa 8. Sawa.
Kata ya Wazo inatakiwa izalishe kata 2. Kata ya Salasala na kata ya Wazo. Katika ile mitaa ya Salasala iko mitaa 8 karibia na huko karibia mitaa 8.
Sawa.
Kwa hiyo ukicombine kwa kama mitaa 16.
No, mitaa ni minne minne bwana. Ndio maana tuna mitaa, kata ina mitaa 8.
Kuna mitaa imezalishwa, kuna mitaa katika pendekezo la, sikiliza, bahati nzuri mimi nimehudhuria vikao vya DCC.
Hiyo unaizalisha wewe. Hiyo sasa hiyo ni wewe. Sawa.
Katika pendekezo la madiwani wamesema mitaa mipya itazaliwa, mitaa kama ya Nyaka itazaliwa.
Mitaa mpya itazaliwa.
Inastahili. Sikiliza, kwa ukubwa wa eneo, kwa ukubwa wa eneo ile mitaa inapaswa izaliwe.
Haijazaliwa bado. Haijazaliwa. Haijazaliwa.
Kwa sababu ya jiografia kuwa kubwa, ndio maana tunazungumza hapa, tunazungumza
Itapaswa.
Au ngoja
mwananchi kutoka eneo moja na mbali.
Itapaswa.
twende na current mitaa. Twende na mitaa current 8, si ndio?
Current mitaa unazungumza kutoka Madale kuja Tegeta Kibaoni, pale kuna mitaa zaidi ya mitatu ambayo inapaswa kuwepo.
Ehe. Aha. Aha.
Lakini ni mitaa miwili tu. Yaani unatoka Madale unakuja Nyakasangwe ambayo pia unakuja Wazo. Mitaa ambayo ni mitatu.
Mimi shida yangu usikute hizo zahanati tatu zinatosha.
Hazitoshi, zinatoshaje?
Zinatosha, ndio maana tukaweka kituo kingine cha kituo kikubwa cha afya.
Zinatoshaje? Wapi?
Sasa ni hivi, umesema hivi.
Population ya watu 100,000 zaidi ya 150,000.
Sawa, serikali yetu, ngoja sasa, serikali yetu imeona sasa.
Unawapa, unasave kwa nani tatu?
Ndio napokuja kukuambia kwamba mazuri yanakuja yananifurahisha.
Miaka 61 yanakuja wapi?
Na ndio maana umeshuhudia, sikiliza sasa, nisikilize sasa.
Miaka 61.
Na ndio maana nisikilize, achana habari ya 61 babu.
Miaka 61 yanakuja wapi?
Kwamba wewe okay.
Barabara za kata ya Wazo ni mbovu. Wazo hii tunayoizungumza ni kata ya Wazo, jimbo la Kawe, manispaa ya Kinondoni. Ni kata ambayo ina miundombinu mibovu sana. Wazo hiyo. Ukizungumza kata ya Mbezi ina miundombinu mibovu ya barabara, ina miundombinu mibovu ya maji, ina miundombinu mibovu ya afya.
Aha.
Hakuna kitu. Yaani hawa leo unajua CCM wana shida moja. Wamejiweka katika masuala ya kusifu rais, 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 kiasi ambacho hata uwezo wao wa kufikiri katika kuleta maendeleo ya nchi umekufa, kwa sababu wanasubiri kuteuliwa, wanasubiri kupandishwa vyeo, wanasubiri yani hivyo uteuzi teuzi ndio unawafanya hawa. Serikali inasinzia kwa sababu hata wataalamu walioko serikalini hawafanyi kazi kwa weledi wao, wana fanya kazi ya kupraise praise kusifu.
Kwa hiyo hamtaona mazuri kwa sababu hii.
Hayapo mazuri gani? Miaka 61 unazungumzia zahanati tatu katika mitaa 16.
Blaza.
16 wapi bwana? Wewe mwenyewe umesema hivi. Yeye amesema hivi, mapendekezo ambayo yanafanywa na nani?
Amesema ni mapendekezo. Tuache, tuyaache na sisi.
Yanafanywa na nani? Yanafanywa na nani?
Mnafukuza wamama wajawazito waende kwa waume zao.
Ngoja bwana, yanafanywa na nani?
Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.